Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, ama ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika vikao vyetu vya Ramadhani. Tumechukua mwezi huu tunakumbushana kunako makosa 30 yanayotendeka na Waislamu wenye kuswaumu ima ndani ya Ramadhani ama nje ya Ramadhani. Na leo hii tunaingia katika mukhalafa wa pili au katika kosa la pili. Kosa hili la pili nalo pia ni kosa ambalo linaambatana na kabla ya Ramadhani. Nalo ni kosa la watu kuswaumu ile siku ya kabla ya Ramadhani, siku moja kabla ya Ramadhani au siku mbili kabla ya Ramadhani. Kuna watu wako hivyo, na hili pia Mtume sallallahu alaihi wasallama amelikataza kwenye hadithi sahihi. Hadithi amepokea Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la yataqaddamanna ahadukum ramadana bisawmi yawmin au yawmain, asiitangulizi yoyote mmoja wenu Ramadhan kwa siku moja au siku mbili kabla. Bimaana tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani, leo ni tariki 28, kesho 29. Unakutana mtu anaamka kesho anaswaumu na tarehe 30 pia anaswaumu, kisha anaingia tarehe moja Ramadhani anaendeleza pia na swaumu. Haya Mtume ameyakataza. Kuna mtu analala na mashaka anakwambia sijui kwamba kesho ni swaumu ya Ramadhani ama sio swaumu ya Ramadhani. Kwa hiyo mimi nitaamka na swaumu, ikiwa ni Ramadhani khairi, ikiwa sio Ramadhani basi itakuwa ni imeswaumu sunna ya Shaabani. Haya ndiyo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kakataza. Illa an yakuna rajulun kana yasumu saumahu faliyasum dhalika alyawm, isipokuwa kama mtu amekuwa na desturi ya kuswaumu saumu zake za sunna, basi yeye si katazo kuswaumu tariki 29 ya Shaabani au tariki 30 ya Shaabani, hakuna tatizo. Mathalan, mtu yuko na desturi ya kuswaumu Jumapili na Alhamisi, tariki 29 ya Shaaban ikawa imeangukia Ijumaa. La, mtu yuko na desturi ya kuswaumu Jumatatu na Alhamisi. Sasa tariki 29 ya Shaabani ikaangukia au tariki au Jumatatu ikawa imeangukia tariki 29 ya Shaabani, na mtu huyo ana desturi ya kuswaumu Jumatatu na Alhamisi. Huyu anaruhusiwa kuswaumu. Mtu huyu anaruhusiwa kuswaumu kwa sababu alikuwa yuko na desturi yake hiyo. Au nakutana mtu alikuwa na desturi ya kuswaumu saumu ya Daud, anaswaumu leo, kesho anakula, kesho anaswaumu, kesho anakula, hivyo hivyo. Sasa baada ya Shaabani kumalizika, akaendelea na desturi yake ya kuswaumu siku moja anakula siku moja. Ikafikia siku ya kuswaumu ikaangukia ile tariki 30 ya Shaabani, huyu anaruhusiwa kuswaumu, la basi, hamna tatizo lolote. Au kadhalika mtu amewekaga nadhiri, mimi nitaswaumu siku fulani, labda kaweka kupitia tariki zile za miladi hizi za kizungu za kinasara. Sasa ukakutana ile tariki aliwekaga nadhiri kwamba taswaumu imeangukia tariki 30 ya Shaabani, mtu huyo ataswaumu. Kwa katazo hapa ni ile swaumu ambayo mtu hana desturi, swaumu tu ya suna, labda mathalan Shaabani mtu akaswaumu, la yajuzu. Hii inakuwa haijuzu kuswaumu siku moja kabla ya Ramadhani au siku mbili kabla ya Ramadhani. Anasema Imam Al-Khattabi rahmatullahi alayhi, hadithi tuliyomaliza kwanza kaipokea Imam Al-Bukhari na Imam Muslim. Imam Al-Khattabi anasema wa amma al-manhiyu anhu fahuwa an yabtadi al-mar'u tabarru'a min ghairi ijabin nadhrin au ghairihi, kwamba katazo ni kwa yule mtu mwenye anaswaumu swaumu ya kujitakia yeye mwenyewe tu, mimi leo ninaamua kuswaumu. La, hili ni katazo. Swaumu isiyokuwa ya wajibu, ima kwa nadhiri, mtu ameweka nadhiri, mimi nikipata mtoto siku tu mke wangu anajifungua nitaswaumu kwa ajili ya kumshukuru Allah. Ukakutana mke wako anajifungua tariki 30 ya Shaaban, utaswaumu hivyo yani. Au mtu anataka kulipa daini lenye konalo la swaumu ya Ramadhani iliyotangulia, mtu huyo anaruhusiwa kuswaumu. Na hapa kuna masala fulani ambayo huwa yana ishkal kiasi fulani katika masala ya kuswaumu baada ya Shaaban. Hii ni dalili ambayo wanazuoni waliosema kwamba inajuzu kuswaumu baada ya siku 15 za Shaabani, lakini siku mbili kabla Ramadhani uziache. Bimaana kuanza mathalan tariki 16 mpaka kufika tariki 28 wameona kwamba inajuzu kuswaumu wakitegemea hadithi hii. Wengine wanazuoni wao wakaona kwamba vile haijuzu kuswaumu baada ya nusu ya Shaabani, wakistadili na hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi inayosema idha ntasafa Shaabanu fala tasumu, inapofika nusu ya Shaabani hapana kufunga. Na hiyo hadithi wanazuoni wana mitazamo tofauti, kuna wenye wameona kwamba ni sahihi na kuna wenye wameona kwamba ni dhaifu, wallahu a'lam. Na yale yenye yanatudhihirikia kwamba tunazania kuwa ndio yenye nguvu ni kwamba hiyo hadithi sio sahihi. Hadithi ya kukataza kufunga baada ya nusu ya Shaabani sio sahihi. Kwa hiyo inajuzu mtu kuswaumu kabla ya nusu ya Shaabani, bimaana nusu la mwanzo inajuzu mtu kuswaumu, nusu la baadaye pia inajuzu mtu kuswaumu, lakini siku mbili za baada inabidi mtu, siku mbili za kabla Ramadhani inabidi mtu kuziacha, asiziswaumu hizo. Haya ndiyo ambayo tulipenda kukumbushana kunako siku yetu hii ya leo. Na ama kwenye darsa letu tulilolitanguliza katika kosa la kwanza, kuna baadhi ya masala ambayo tumetumiwa nayo ni kama yafuatayo. Kuna mmoja aliuliza kutokana na lile darsa letu la jana la kuhusiana na ile dua ya pindi unapoandama. Kwanza ameuliza ni mwezi gani ambao tunaokusudia? Je, ni mwezi huu ambao tunauona unapokuwa uko mbinguni? Sawa. Au ni mwezi ambao tunakusudia siku, bi maana mwezi kama mfano mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hadi mwezi wa 12? Hilo ndilo swala lake. Sisi tunatembelea miezi ya Kiislamu. Unapouona mwezi kule angani, mwezi unapouona angani, omba hiyo dua. Allahumma, Allahu akbar, Allahumma ahillahu, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman wa haluma jarra, na kuendelea kama jinsi tulivyosoma katika dua yetu, yani Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salam wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Ukiona ule mwezi upo kule juu mbinguni, omba hiyo dua. Au kadhalika haukuona ule mwezi lakini umekwisha ingia mwezi wa hizi siku sasa, mathalan hivi tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haukuona ule mwezi kule angani, omba hiyo dua. Ramadhani imemalizika, tumeingia mwezi wa Shawwal, ule mwezi wewe haukuona kule juu, omba hiyo dua, na hata ukiuona tena omba. Mwingine pia kauliza, vipi kwa mtu ambaye amekwisha ona ule mwezi lakini hakuomba ile dua na pasha pita siku mbili tatu, na kuwaje? Omba hapo penye umekumbuka hiyo siku, umekumbuka, omba hiyo dua na wala hakuna tatizo lolote, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Hadha wabillahi tawfiq.